Wengine waliwaza kwamba hii siku inaweza ikawa ni kujua jinsia ya mtoto, lakini pia tukaona pete kidoleni kidogo kwa dada Epi. Beka, lolote kwenye hilo?
Mimi pete kidoleni.
Tukaona pengine labda anataka kusurprise.
Surprise sijui.
Beka kanikazia jicho kuna ana nimehisi pengine kwa sababu ulilalamikia ndoa kwa muda mrefu.
Kwa nini wewe umekisia hivyo?
Mtaenda kuyaona hapo hapo. Yeah, hapo hapo mtaenda kuona. Kwa hiyo tuwe na subira tu, muda bado, si ndio tumefika? Yes, kwa hiyo kila kitu kitaonekana hapo, lakini kikubwa ni hili tumbo lake. Yeah.
Mara kadhaa umekuwa ukisisitiza kwamba wewe una mke mzuri sana kuliko wasanii wote. Yaani Mungu sijui kakupendelea kiasi gani, hujui umempa nini Mungu. Kitu gani kinakuvutia zaidi kwa mama wa watoto wako?
Ni mrembo, mrembo mzuri, Mungu ambariki, kila kitu anacho. Anajielewa. Yes, mvumilivu, mpambanaji, vitu kama hivyo. Yes.
Lakini pia jina la usiku wa leo watu wamejifikiria sana, pengine kuna album lizima linamhusu Epi, kuna nini ambacho kinamhusu Epi?
Ni kila kitu utaona hapo, kila kitu. Nafikiri baada ya hii tukio kuisha watu watajua kwa nini nimeita hilo jina. Yes, lakini tuna vitu vizuri vikubwa. Leo ni usiku wetu, mimi na mama mtoto wangu. Kwa hiyo nafikiri watu wataona kila kitu. Watanzania wote ambao wamesubiri kwa hamu hili jambo wataona tu. Yes, yeah.
Kuna wanawake wengine huko nje wanatoa ujauzito na nini, chochote unachoweza kuambia wanawake ambao wanatoa ujauzito?
Sana yani ni mwanamke na nusu. Wanawake wengine wanatoa ujauzito, huyu hajawahi kutoa. Nashukuru sana, huyu ni mtoto wa pili huyu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru sana, yeye nampenda sana. Yeah.
Epi, lolote unaloweza kuambia mashabiki zako?
Nawapenda sana jamani, wakaeta, yani wawe tu standby kutusubiri na washukuru kwa kutuvumilia, sijui tuseme, na maekaeka yetu ya mtandaoni, wasituchoke. Wanatamani ndoa na nini, waniombee. Mungu atufungulie milango, inshallah tufike huko.
Nicole na Rami Galis ndo wamewasindikiza hapa. Uhusiano wenu uko vipi?
Nicole tunafanya naye kazi. Yeah, na Rami pia tunafanya naye kazi kwenye kampuni. Mi nafanya kazi na kampuni ya njia hiyo. Kwa hiyo tunafanya nao kazi. Kwa hiyo hapa kwa ajili tusupport kama mfanyakazi mwenzangu, rafiki yetu pia.
Swali la mwisho kwako ili tusikuchoshe. Unatamani upate watoto wangapi na Beka?
Watatu.
Muhesabie mwingine anakuja.
Yeah.
Beka, kwako unatamani wangapi?
Ah, mimi sina idadi. Mimi nataka hata 10. Lakini huyu wa pili yeye sasa ndo anabeba. Kwa hiyo akiamua tuishie kwenye watatu tutaishia hapo, lakini I wish tupate hata watoto 6 hivi wangapi? Tumeumbwa tujaze dunia. Yeah.
Kila la heri usiku wa leo.
Asante sana.
Bwana huyu ni Beka Flavour kama mnavyomuona akiwa ameongozana na mke wake, wamependeza kwelikweli mtazamaji. Ni siku yao muhimu kabisa usiku huu wa leo wanasema he and she, wakiwa wameambatana na mtoto wao hapo mtazamaji, kama mnavyoona wamependeza kwelikweli. Nadhani kulikuwepo na maneno mengi kwelikweli kwamba si Beka Flavour nini na nini, lakini kama mnavyomuona mke wake ni mjamzito pale. Mke wake ni mjamzito na anasema kwamba huyo ni mtoto wa pili, kwamba amebahatika kumzalia Beka Flavour watoto wawili, lakini Beka Flavour anasema kwamba anatamani angalau apate hata watoto 10 kwa huyo mwanamke, lakini yeye mwanamke anasema kwamba yuko tayari kumzalia Beka Flavour watoto watatu, lakini Beka Flavour anasema kwamba 10. Na pembeni yuko mkali wenu, yupo kama chawa, yupo kama chawa. Sawa sawa, basi tukae pembeni, tukae pembeni, tukae pembeni ili waweze kuingia. Lakini pia mtazamaji, na wewe uweze kuona picha ikiwa nzuri kabisa, ukimuona Beka Flavour pamoja na mke wake. Nadhani uliwamiss kweli kweli kuona kitu ambacho kinakwenda kuhappen siku hii ya leo. Nafahamu kabisa kwamba Beka Flavour ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na alikuwepo kwenye kundi la Yamoto Band, lakini kundi lile kwa bahati mbaya kundi lilivunjika na kila mwanamuziki alifanya yake, lakini Mbosso alienda Wasafi na wengine wakaendelea kama hivyo, akina Beka Flavour wanakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava wakiwa wao kama wao bila uongozi wowote, na leo wana tukio lao hili hapa.
Na leo wana tukio lao hili hapa, tukio ambalo ni angalia walivyopendeza, ni tukio la baby shower hilo ambalo linakwenda kuhappen siku ya leo. Wamependeza kweli kweli. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazuri kweli kweli yanakwenda kufanyika huko ndani. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe nadhani uliwamisi kweli kweli Beka Flavour pamoja na mke wake. Na Beka Flavour ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo ni mambo ambayo wengi mnafahamu namna Beka Flavour anavyokimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wamealikwa mastaa mbalimbali hapa, wamealikwa mastaa mbalimbali, wamealikwa mastaa mbalimbali katika tukio hili la Beka Flavour. Mastaa mbalimbali wapo hapa kwenye tukio la Beka Flavour hilo. Wazazi wa Kijacho hao, mtazamaji, kama mnavyowaona wakiwa wamependeza kweli kweli. Mastaa mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kuwasapoti, na sisi kama PTV Tanzania tupo hapa kwa ajili ya kuwasapoti katika tukio lao hili muhimu kabisa. Hawa hapo sasa wanaingia sehemu yao sasa ya kukaa wakiwa wamependeza kweli kweli. Mambo ni mazuri mtazamaji, kama mnavyoona. Wanasema unyama ni mwingi sana. Wamependeza kweli kweli kama mnavyowaona. Wazazi wa Kijacho hao wanasema mama Kijacho, lakini pia baba ajaye. Mkali wenu yupo kwenye heka heka kweli. Wamependeza kweli kweli. Mambo ni mazuri sana mtazamaji. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo mtazamaji unatamani kuviona hapa na kuvifurahia, au sio? Lakini pia unafahamu kabisa kwamba Beka Flavour sasa hivi ana ngoma mbalimbali ambazo ameziachia na zinafanya vizuri, na tumeona Beka Flavour alimwalika Mbosso. Sasa sijui Mbosso atakuja ama itakuwaje? Mbosso Khan naye alipata mwaliko kwamba atakuwepo hapa. Sasa sijui Mbosso atakuja ama la, lakini pia Mbosso amealika wasanii wengine ambao unawafahamu nao wamealikwa hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio lake hili muhimu kabisa ambalo mtazamaji unatamani kuliona, yani tukio ambalo linakwenda kufanyika usiku huu wa leo maeneo ya Masaki hapa jijini Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa ni mazuri kweli kweli. Nadhani tuishie hapo, tusikie na tuone mambo ambayo yanakwenda kuhappen siku hii ya leo.